Ndio, kuna mimi nimekuja hapa kwanza kuona vijana wameniambia wana kikao, wana agenda, kaona ni nzuri. Jana niliongea na msajili kuhusu haya yanayotawanywa kwenye mitandao, na huyu kijana alivyoniambia kwamba anayo maoni, mimi nilifurahi sana kwa sababu kwenye mitandao tumeona vitu vingi sana mpaka tukatishika. Je, ndio mswada wenyewe ndio au ni maoni ya watu fulani wanazungusha kwenye mitandao, wakati mwingine kuwatisha watu, kuwajenga hofu watu kuhusu hili jambo jema. Mimi nasema ni jambo jema kuwa na sheria ya vyama vya siasa. Tunao matatizo mengi ambayo na mimi kama mkongwe mnavyosema ningetaka yafanyiwe mabadiliko ya kweli, tusonge mbele. Kwa hiyo nilivyoona maneno ni mengi, nikataka leo kujihakikishia hayo yanayosemwa ndio yenyewe. Na mimi nasema tumuombe rais, kwa sababu injini yake. Rais hawezi kupata tatizo kubwa la korosho within a week or two akaweza kutatua tatizo lile ambao wakulima wote wamepata matatizo makubwa sana. Jambo kubwa kama la korosho likapata ufumbuzi, jeshi likaenda likatatua ile tatizo, benki zikaenda zikatatua matatizo yale, rais akasaidia. Tulikuwa tuna ndege, zikaja ndege za kisasa na zinaendelea kuja. Yaani nasema haya kwamba kwa nini sisi wenye vyama vidogo na wananchi wengine, maana tukiingia kwenye porojo, kwenye propaganda, hatutapata maendeleo. Huwezi kujua cha kweli ni nini kinachosemwa, huwezi kujua watu wenye nia mbaya na nchi hii, huwezi kujua nani akusaidie. Kwa hiyo mimi nimekuja tu kama mzee, mimi nataka kujua na interest ya kutaka kujua ni nini kinaendelea, nini kinatokea. Kwa hiyo vijana wangu, nachotaka kusema kwamba mmeweza kuona huo mswada unaosemwa, hebu ungetawanywa vizuri, ungefuata zile taratibu kama wanavyosema, kwa sababu kuna mswada unaweza kutokea from nowhere, hauna utaratibu zake. Na mimi ningefurahi sana. Mimi na matatizo na TLP. Kwa nini mimi kama hiki chama changu kitakuwaje kwa sheria zilizopo zinazo? Ningetaka sheria nzuri. Mimi nimekuwa waziri wa mambo ya ndani katika nchi hii, nimekuwa naibu waziri mkuu, nimekuwa waziri wa kazi ya maendeleo ya vijana. Sisemi kwa kujitutumua, nataka muweze kuona ku practice siasa katika nchi hii ni mbona kunakuwa kugumu. Ningetaka sheria hizi zibadilishwe, zitusaidie. Hatuwezi kuendelea kuwa vyama vidogo tu. Kwa nini? Nimekuwa mbunge Moshi vijijini, nimekuwa mbunge Vunjo, nimekuwa mbunge Temeke. Ni dhahiri ninazo sifa. Kwa nini nimeweka mgombea wangu Kinondoni? Sasa nataka sheria za ushindani ziwe free and fair. Nikaenda kutafuta padi moja amekaa Marekani miaka 20. Sinatafuta watu wenye uwezo wa kushindana. Nikatafuta tena aliyesoma. Maana ukiweka mtu sasa kwambia darasa la pili hatuwezi kumpa kura sisi. Ana PhD na ni mchungaji, akapata kura 14. Yaani inanigusa, nifanye nini? Kwa nini? Kwa nini Mrema anaporomoka? Ni kweli anaporomoka? Kuna kitu gani? Tufanye nini?
Ili tutengeneze, je, mashindano, usawa wa ushindani ni sawa sawa? Tufanye nini? Sasa nilivyosikia kuna hii sheria inataka kurudi ya vyama vya siasa, nilifurahi sana. Nikasema sasa ni wakati tuweke vipengele vyetu, wala msizire. Mkizira nyinyi mtapata hasara, kwa sababu mtaendelea kuitwa vyama vidogo. Kazi yenu kusindikiza vyama vingine. Ndio, tutakuwa wasindikizaji mpaka lini? Na sisi tunataka tuwe watu, lakini kama mchezo, kama playing ground itakuwa nzuri, hata Mrema huyu naye ana uwezo wa kucompete akapata mbunge, au sio hivyo? Ndio, kwa nini asipate? Kwa hiyo nachomuomba hata rais wangu, hebu atusaidie. Amefanya miujiza mingi, treni za umeme, ndege zinaruka kule zinakwenda za kisasa, wakulima wana mazao yao yananunuliwa fast. Naomba ahamie na huku kwenye vyama vidogo, asihangaike na vyama vikubwa. Hivi vyama vidogo vinaendelea kuwa vidogo kwa sababu gani? Ili tuangalie yale mazingira ambayo yanatuendelea kuwa wadogo yaondolewe, naye aweke rekodi kwamba nilikuwa rais wa awamu ya 5, niwasaidia akina Mrema. Namna kumsaidia Mrema sio kumshika mkono kumwambia nenda kule. Mimi nataka kuweka rekodi, nataka kuweka historia kwamba nilikuwa mwanasiasa, nimetoka kwenye siasa, rekodi yangu niliacha hii. Kwa hiyo mimi ninachosema kilichonileta kwa kweli, yani baada ya kuona mitandao na maneno mengi, lakini ninaomba wanasiasa wa ngazi mbalimbali, hebu tuungane na msajili tuone kwamba ni vitu gani ambavyo viko kwenye hiyo sheria vinavyoweza kutusaidia na sisi tuweze kucompete, tuweze kushindana. Ni vitu gani havina manufaa? Tumtake rais tusaidie. Kama rais ameweza kufuta vitu vingi visivyokuwa na maana, atashindwaje kufuta vitu vyetu vinavyotunyonga? Na mimi siku naenda kumwambia, naambia tunaonewa, tutaendelea kuonewa mpaka lini? Na wakati na yeye yupo. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba mimi nimesikia ni sheria ambayo tusiende na hofu. Tukienda na hofu, hatima yake hicho kitu hakitapita. Watakaopata hasara ni sisi, wala wale watu waliokuwa na nia nzuri ya kutaka kutusaidia hawatajua tuwasaidie namna gani. Kwa hiyo mimi nawapongeza vijana, ndio sababu nimemwambia mimi nitakaa pembeni, mimi nataka kuwasikiliza. Ni vijana very bright, wana akili nzuri, waandishi wa habari wazuri. Hebu tujaribu namna kusaidia nchi hii kwa kweli. Matatizo yako mengi, matatizo yako mengi, na tunaweza kuisaidia nchi. Kwa nini tusisaidie na nchi yetu? Yaani sasa hivi mtu anaona kukaa kwenye chama kidogo cha siasa ni afadhali ahamie kwingine, kwenye labda kwenye ulaji. Ndio anaona akikaa ataendeshaje siasa? Sasa vikwazo viko wapi? Ningeomba rais utuulize vikwazo tunavyoviona. Kwa nini tunaendelea kuwa wadogo? Kwa nini tunaendelea kuchoka? Ni kwa sababu gani? Na kwa nini vyama vingine vinakuwa kwa spidi? Kiwe chama tawala, kiwe chama cha vyama vingine vya upinzani. Sasa sisi tunaitwa vyama vidogo, hawa mnaowaona. Mimi nitakaa na hawa wadogo tu. Nyinyi wadogo mpo? Tupo. Msikate tamaa. Mungu yuko na ninyi.
Amina, asante.
Msikate tamaa.
Asante mwenyekiti.
Mimi yangu ndo hayo.
Asante mwenyekiti.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni.
Kukosa hakutaraji mipango yake Manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.